Baada ya msanii Wakazi kuweza kumshambulia Diamond Platnumz wakati akiwa kwenye show Ruanga, baadaye Diva the Boss ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi ameweza kumjibu Wakazi kwa kudai huyo Wakazi wenu aonyeshe bank statement yake ya miezi 3 na mimi nionyeshe, afu tuone nani ana hela, alafu aonyeshe mali anazomiliki na mimi nionyeshe zenye jina langu, alafu aone nani ana hela, alafu aonyeshe saa hii ana shilingi ngapi benki na anamiliki biashara ipi na ipi, na mimi nionyeshe tu, tuone nani ni 10 times better kacheza unapochezaga for trends bro. Yani hayo ni maji marefu NDS nalinda ugali wangu kwa mapenzi toka moyoni, sababu I witness the rise up of broke excellent anayetufanya tuwe proud Tanzania na tutembee kifua mbele. You such a loser who turns out to be bitter use na mbele wala nyuma so far. Tafuta hela bro, afu acha kukaa kimitandao kuongelea mwanaume mwenzio, anaweza kukuajiri ufute viatu vyake. There's levels to this shit. If you can't fight him, join him. Last but not least, mimi tu naweza kukuajiri kwenye moja ya biashara zangu as a woman na nikakulipa hadi luku, maana inakushangaza uhaha kabata mzinga, unahaha kama bata mzinga. Lakini baada ya maneno hayo ndipo ambapo Wakazi akaweza kumjibu kwamba bora wewe uliwahi kuniona smart zamani, mimi from day one nikakuona limbukeni, so hata unachokiandika hapa nakipuuza. Wherever I have I live and not still my life better than your tense. Again, endelea kulinda ugali wako mama, aliweza kuzungumza Wakazi, ambapo Diva naye akamjibu, yani we jamaa, zamani nilikuwa na kuona very smart, lakini kila siku zinavyoenda baada ya kuongelea mziki wako uko.